Now 7.7 billion.
And in Isiolo County, nurses there have signed a return to work formula to end a 2-month strike that had paralyzed healthcare services in all public health facilities. This is following weeks of lengthy deliberations between the Kenya National Union of Nurses and the County Public Service Board and the County Executive. Arbitrated by the County Labor Officer Florence Karimi Mwenda, addressing journalists at the Isiolo County Public Service Board, the national chairperson of the Kenya National Union of Nurses, Joseph Ngwasi, and the Isiolo Branch Secretary, Martin Muse, announced that the industrial action that began on the 8th of August 2025 has effectively come to an end.
Kuna vipengele ambazo tulikuwa tumekosa kuelewana, lakini tumeelewana na hivi leo tumeweka sahihi kwa hiyo mkataba, na kuna vitu vingine ambavyo tutaendelea kuzungumzia vile tutaweza kutikimiza pamoja na our employers na executive.
Tuna wasihi wananchi wa Isiolo, chini ya masaa 48 wauguzi wataweza kurudi katika station zao za kazi na kazi itakuwa inaendelea.
Sisi kama county government tumechukua jukumu na tumeajiri wauguzi karibu 50 na promotion yao pia tunaendelea kuwashughulikia. Kwa hivyo sisi tumetekeleza wajibu yetu kama county government.
I encourage all the nurses and all our workers to do their duties diligently and offer credible service.
The recent data